Okay, this is Faith Victory Radio na huyu hapa anaitwa Dorcas Charles Makoba na hapa tuko katika viwanja vya Art Gallery Mbezi Beach na kwenye viwanja ambavyo Pasfair wanafanyia mkutano wa Injili. Hapa tuko na mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amina, nimefurahi sana kukuona.
Namshukuru Mungu.
Nakumbuka kitambo nilikuja kanisani kwako Zanzibar, tulikuwa na Jennifer Mgendi.
Really? Wow. I do remember, yes.
Yes. Mungu akubariki sana Pastor.
Amina, asante sana.
Umeonaje kuhusu masomo ya uongozi lakini pia vipi injili ya hapa?
Semina ilikuwa ya baraka sana kwa sababu kwanza kulikuwa kuna walimu wengi kutoka Marekani, Zanzibar, Zambia, na wote hawa walileta maneno ya Mungu mazuri sana yanayohusu uongozi. Kwa kweli imekuwa semina ya baraka sana.
Wow. Na vipi kuhusu katika viwanja vya injili? Nimeona injili ikiendelea toka siku ya juzi mpaka leo, mpaka sasa hivi mnaona mmevuna watu wangapi?
Siku ya kwanza waliokoka watu 6, siku ya pili wameokoka watu 7, inakuwa 13 leo watano, 18. Lakini pia kuna watu waliokoka kwa kupitia television kama watano. Kwa hiyo tunazungumzia watu zaidi ya 23 hawa wameokoka. Mkutano si mkubwa kivile kama unavyoona, lakini kwangu mimi nafsi ya mtu mmoja na thamani sana kuliko hela zote tulizozitumia kuandaa huu mkutano. Yeah.
Pasfair imekuwa ikifanya sana mikutano yao Kigoma na tulikuwa kule tunaenda na nini, lakini sijawahi kukuona hivi. Ulikuwa hapo Kigoma?
Kigoma sikuwepo kwa sababu nilikuwa na dharura, nilikuwa nimesafiri kwenda Marekani.
Okay.
Kwa hiyo nilipishana na mkutano wa Kigoma.
Yeah, kwa nini mwaka huu umeamua kufanyia Dar es Salaam?
Mwaka huu tumeamua kufanya Dar es Salaam kwa sababu Bishop Shusho ambaye ni mwenyekiti wa Dar es Salaam na wachungaji wa Dar es Salaam waliomba tufanye Dar es Salaam. Mwakani tunaenda Nairobi, unaona, kwa hiyo tunapeleka maeneo tofauti tofauti.
All right. Na Zanzibar ni lini?
Inshallah Mungu akijalia tutafurahi sana watakapokuja Zanzibar. Mimi natoka Zanzibar, kwa hiyo ningetamani siku moja mkutano huu na semina hizi zifanyike Zanzibar. Kwa hiyo nani ajuae, pengine mwaka kesho kutwa tunaweza tukawa Zanzibar.
Yeah. Kutumika kwenye nchi ya Zanzibar kwa sababu ile ni nchi tayari ambayo kama ina Waislamu wengi na nini, changamoto ni nini ambayo mnakutana nayo watumishi wa Mungu?
Changamoto zipo, unajua Waislamu wana msimamo kwenye imani yao, wamefundishwa Uislamu tangu watoto, kwa hiyo kuwabadilisha si kazi rahisi, lakini Mungu hashindwi na jambo lolote. Wale ambao Mungu amewakusudia wanaokoka, sio wote, lakini wale ambao Mungu amewakusudia wanaokoka. Kwa hiyo kuwahudumia Waislamu ni wewe kuwa pale na kuwaonyesha upendo wa Yesu Kristo bila kuhukumu imani yao, bila kuhukumu. Kwa hiyo mimi nimeishi nao vizuri, changamoto zipo za hapa na pale, lakini tumemwona Yesu akiponya, Yesu akiokoa na Yesu akifungua.
Amen. Mungu akubariki sana mchungaji.
God bless you.
Nimefurahi sana kuongea na wewe na injili ya Mungu endelee kusonga mbele.
Injili iendelee. Lakini nifuatilieni pia kwenye mimi na television inaitwa Joy Gospel Television, iko kwenye Azam other channels, lakini pia unaweza ukanipata kwenye YouTube Joy Gospel TV.
Amen. Okay.
God bless you, injili iendelee.
Amen. Injili iendelee kama anavyosema mchungaji Kaganga. God bless you so much. This is Dorcas na hii ni Faith Victory Radio. Asante sana.